Thank you so much for joining us. This is Masiga TV. Tuko maeneo ya fedha hapa. Nitakuwa nazungumza hapa na morio wangu hapa hivi kumuuliza tu swali moja. Does he go for beauty or brains? Kwanza kabisa unaitwa nani?
Ah, naitwa Holland. Jamo.
YouTube, TikTok.
Ah, Jamox Dion.
Unafanyanga nini by the way? Are you comedian, content creator, kitu fulani?
Ah, ni comedian yoya.
For how long?
Ah, tuseme 3 years hivi.
Comedy inalipa?
Ah, inalipa iko bie.
Uko sure?
Ah, niko sure mbaya.
Apart from kulipa, nini ingine ambayo comedy imekupatia?
Imenipea vitu mingi, yani imenipea ah, wezi elewa.
Madem. Madem.
Mademu nao ni mingi.
Sawa sawa. So bro, nikuulize. Do you go for beauty or brains?
Ni Ah, naenda tu kwa beauty tu, hakuna kitu kingine.
Beauty.
Lazima tu niangalie denge ako sawa, juu mimi naenda kwake sijui kama kuna akili. Lazima tu naangalie uko bie ndio ni kunago ndio nikuingie, unaona?
So unasema at first sight mkimeet mambo na akili haina maana.
Ah, juu mimi sijui kama uko na akili, mimi nakuangalia tu shape, sura ndio naanza kuingia tu mistari zangu, unaona? Juu mimi sijui kama uko na akili, unaona?
Kuna tribe yoyote hapa Kenya ambayo wewe huwezi date asema?
Mkikuyu.
Why? Mbona?
Hizo viga zake ni mamboste, huwezi elewa.
Okay, so tuseme mtu mwenye uko na yeye sahi for the first time ukimwendea, ni kitu gani ambayo ilikuvutia sana kwake?
Mi kitu ya kwanza mi niangalia figa na sura. Kutoka hapo hizo zingine ndio nikaenda kujichazia huko kejani.
Hizo za kejani zilikuwa gani?
Sasa yani Fentu nilimpima tu matabia zake nini nini. Lakini tu figa ndio ilitoa mahali alikuwa.
Between your girlfriend now na mwenye alikuwa before, ni kitu gani yenye ule mwenye ulikuwa na yeye before ana miss yenye huyu ako nayo?
Ule wa kwanza hakuwa na aga na alikuwa amenichora miaka, unaona? Lakini sasa wa saa yako tu marijuenya tu. Ni mauriji.
Bro, haga ina matter.
Ah, ina mara ndio inakupea morale, unaona udem ako bie. Huwezi date mbao brother. Huwezi date.
Mmekuwa pamoja for how long?
Tumekaa naye tuseme mwaka moja hivi na nusu.
So mnaishi pamoja ama?
Ah, tunakaa kimoja.
Uko sure in that 1 year and a half hujai mcheat?
Ah, nimemchitu tu kiasi, maneno neno lakini
Anajua
anajua lakini namfanya sijue.
na yeye ashai kucheat.
Ah, hapo na sijui lakini sijui.
If you were to tell your girlfriend one thing, nini ambacho ungemwambia? Angalia kamera.
Ah, mi nampenda so si aniambia ananipenda lakini ndani yake mi sijui, lakini mi nampenda, unaona? Nakupenda sana. Hivyo tu.
Ambia ex kitu.
Pole lakini huwezi elewa, lakini si niko na max mingi, niko na max mingi.
Wa mwisho.
Mwambie tu pole, lakini mara tunapatana tu lazima tunimgote nini nini, lakini alenge stories zingine. Mimi sina chuki na yeye.
Sasa tuseme kama ex wako wa mwisho ameamua kurudi, anataka mdate, unaweza kubali?
Ah, hiyo na hapana. Huwezi rudi nyuma. Huwezi rudi nyuma, hiyo nayo inakaa ufala, unaona? Huwezi rudi nyuma, yani kama kitambo tu yani huwezi rudi nyuma.
Ukienda umeenda.
Ukienda tu mbele hakuna kurudi nyuma, unarudi nyuma aje?
Okay. Ambia maGen Z kitu. If you were to advise maGen Z huko nje, ungewaambia nini about love?
Alafu kwanza hey. Alafu iko sawa na venye mwenye umepata venye anakupeleka. Lakini venye anakupeleka venye unadai, yani yeye anadai, unaona tu iko ngumu, unaona? Inakaa tu dimanga, huwezi elewa.
Thank you so much for your time, bro. This is Masiga TV. Till next time, peace out.
Sawa.